Andikia wagombea wa Chadema. Ulimwandikia barua Giringa kuhusu kumwekea pingamizi la nafasi anayogombea na sababu zilizogombea, sababu ulizoandika ziko hapa.
Hapo hapo ameandika.
Kwa hiyo akasema upande wa
Dada, samahani kidogo. Mtendaji, naomba kidogo hapo. Dada, naomba uwe mkweli. Uliandika barua?
Sijaandika
Asante. Hujaandika barua yoyote ya kumpinga huyo?
Barua ya jina lako imetoka wapi?
Mimi sijaandika barua.
Jamani, tamtoboa hivi kweli?
Hujamwandikia barua kumpinga huyo kuto. Serious?
Wala hajawahi kufikiria.
Mimi sijamwandikia barua.
Hii ameandika nani?
Brother, ngoja nikwambie. Tunaweza tukawa tunapambana na huyu Monica tu. Lakini mwisho wa siku huyu
Hii ameiandika nani? Hiyo nimepewa na katibu wa chama wa tawi.
Ngoja.
katibu wa tawi cha CCM
Nani?
nani atakuwa Jeradi? Jeradi.
Nani ameandika hiyo?
Redio hapa. Wenge, nenda
Eliza. Nani ameandika hii?
yeye ameandika akaandika majina yao.
Elizabeth. Nani ameandika hii barua?
Vitu vya ajabu.
Sielewi bwana. Mimi siandiki, sijaandika barua.
Sio mwandiko wako hapa.
Sasa niandike kazi gani mimi?
Naelekea wapi jamani?
Kwa hiyo anampa mtendaji wakati mgumu kwamba hawa watu hizi barua zao wameandika kupingana na nini na hawa watu.
Huyu Gerard ni mshenzi kiasi hiki. Wewe ngoja ngoja wewe. Ngoja ngoja. Eh. Si ndio maana nani? Gerard yeye anaziandika kwa sababu anaandika.
Yaani katibu wa chama sasa anakupa wakati mgumu wewe.
Monica amepokea mapingamizi
Alafu Huyu anashangaza
na zote hizo ni za hao watu wanaohusika majina yao, lakini mwisho wa siku yule mlalamikaji amesha.
nitakaje Gerard awe hapa. Gerard awe hapa. Tumwite Gerard aje hapa.
Dada, tunashukuru kwa kuja ama maana hao mimi sioni hata mtu anakuambia sio barua, hajaandika, hajafanya nini.
Ya.
Si dada?
Ndio maana nikamuuliza huu mwandiko sio wako hapo?
Hebu
Mzigo wangu unanipa.
tumte Gerard aje.
Nauona.